Hikma ya kuwepo rehani katika madeni anasema ni tawthiqu duyun wa khasa inda adam wujud shuhud au kitaba. Hasa hasa rehani inasisitizwa pale panapokosekana mashahidi au maandishi, kwa sababu hata ukiangalia ayatu dain ilivyozungumza, imeanza kuzungumzia swala la kuandika, alafu ikaja swala la mashahidi. Wakikosekana wote hao, basi farihanu makbudha. Kwa hiyo rehani sio kwamba mpaka yakosekane hayo, hapana, inasisitizwa yakikosekana hayo, kwa maana inawezekana ikawa mmeandikishiana lakini bado inahitaji na dhamana. Inawezekana watu wameshuhudia lakini vile vile inahitaji dhamana. Kwa hiyo ukisikia dhamana ujue kwa lugha yetu ni rehani, sawa eh? Pili, katika hikma, dhaman huquqi dai ni kuzidhibiti au kuzidhamini haki za mdeni, za yule anayedai. Huyo mtu katoa pesa zake kakukopesha wewe, dhamana ya hizi haki yake, hii haki yake ya pesa zake iko wapi? Ndio unaweka rehani, ili akikaa unazitumia huko, akikaa anaona TV yako ile pale, anajua bana atakuja tu, na asipokuja mimi naiuza hii. Tatu, taklilu nizaa inda hulul alajal, kupunguza mizozo pale muda wa kulipa deni unapofika. Kwa maana mtu akiwa analeta maneno mengi, si tunauza tu bana, tunauza yanaisha, tunachukua hela zetu tunamrudishia, kama imebaki tunamrudishia. Tashji'u thika baina an-nas fi taamul al-mali, kuongeza kuaminiana kwenye miamala ya fedha, kwa sababu pesa ni kitu kinachopendwa na wanadamu. Sasa mtu kutoa tu pesa zake amwamini mtu tu hivi holela holela, inakuwa wakati mwingine ngumu. Sasa ili kuleta ile kuaminiana, ndio ikawekwa sheria ya dhamana ya rehani. Kwa sababu wewe ukiniletea basikeli yako nakupa shilingi 50,000, nitakuamini tu, hauna shida, basikeli zipo. Baadhi ya hukumu za rehani. Kwanza kabisa, umiliki wa rehani, baqaul milkiya lirahin. Umiliki wa rehani unabaki kwa yule aliyeweka rehani, yule mwenyewe mwenye ile mali. Benki wasifikiri kwamba hati za nyumba zikipelekwa wao ndio wanamiliki nyumba. Bado nyumba ziko kwa wenyewe, wao wanamiliki tu ile hati kwa kuona kwamba wamezidhibiti. Wewe huwezi kufanya chochote, nyumba huwezi kuiuza kama huna hati, si ndio? Almarhunu la yakhruju min milki rahin wa inma yuhbas faqat. Sawa eh? Kile kilichowekwa rehani hakitoki kwenye umiliki wa yule aliyeweka rehani, isipokuwa tu kinazuiwa. La yajuzu lilmurtahin bai'uhu au tasarrufu fihi kaannahu malik, haifai kwa yule aliyewekewa rehani kukitumia kile kitu kilichowekewa rehani kwa kukiuza au matumizi mengine kama vile mmiliki. Kuuza rehani, haya masala jamani yapo, masala haya yapo na kwenye mabenki yetu yapo. Kwa hiyo tuyaangalie vizuri. Ukifika nyumbani jaribu kusoma mlango wa rehani vizuri, uweke sawa sawa. Hapa tunaweka tu vipengele. Bai'ur rahan, hali yajuzu lilmurtahini bai'ur rahan, mtu aliyewekewa rahani inajuzu kuiuza? Asema la yajuzu illa bi ihda halatayn, haifai kwa aliyewekewa rehani kuiuza rehani ila kwa hali mbili zikipatikana, mojawapo biidhni rahin, kwanza kwa idhini ya aliyeweka rehani. Sasa benki ya Kiislamu kwenda kuuza nyumba ya watu bila mwenyewe aliyeweka rehani hajui, hili ni kosa kubwa sana. Kama benki nyingine wanafanya hivyo, hizo ni benki nyingine. Wewe ni benki ya Kiislamu unalazimika kufuata sheria ya Uislamu. Lazima aliyeweka rehani atoe ruhusa. Ikitokea aliyeweka rehani amekataa kutoa ruhusa, biidhni alqadhi idha mtanaa almadinu anil wafai baada hulul alajal, kadhi au hakimu atakapotoa idhini, hakimu ana uwezo wa kutoa idhini kwa yule aliyewekewa rehani, nenda kauze rehani. Bai'u rahni biaqali min si'ri suq, hukumu ya kuuza rehani chini ya bei ya soko. Ghairu jaiz, haifai, ni haram kuuza rehani ya mtu chini ya bei ya soko, ni haram. Haya mambo yapo. Liannahu yadhurru birrahin, Kwa sababu namna hiyo bei ya biashara namna hiyo inamdhuru yule aliyeweka rehani. Wewe mtu kakuwekea rehani ya nyumba ina thamani ya milioni 300, wewe unaenda kuiuza milioni 100. Hii ni kumdhuru mtu. Wala dharara wala dhirara katika Uislamu. Hakuna watu kufanyana madhara. Uislamu unakataa kabisa mtu kuwa sababu ya mwenzake kupata madhara. Yajibu an yubaa bi thamani lmithli, inatakiwa nyumba iuzwe kwa thamani ya mfano. Nyumba kama hii inauzwa bei gani? Iuzwe bei hiyo. Au ai bisiri suki aladil, inamaanisha kwamba iuzwe kwa bei ya soko yenye uadilifu. Sisi tuna wataalamu wa kuja kutia thamani, sio? Waitwe waje watie thamani nyumba, kwamba hii nyumba thamani yake sasa hivi ni kiasi fulani, au hata kama itangazwe kwamba nyumba inauzwa. Sasa watu waje washindane kwenye mnada, lakini wewe wakati mwingine mnapanga watu ndio wana Yaani biashara nyingine hii kama vile watu wametengenezwa. Wewe nyumba inakuja kuuzwa milioni 25, nyumba milioni 200, 300, nyumba inauzwa milioni 25, benki inachukua pesa zake. Yajibu idha ba'ahu bi aqalli min dhalika al-bay' mawqufun min dhalika al-bay' mawqufun au batil wa yadhmanu ad-darar. Angalia hapo Uislamu unavyosema. Ikiuzwa chini ya bei ya soko, bei hiyo itazuiliwa, hiyo biashara itazuiliwa, kwa maana itasimamishwa, haitapitishwa na Uislamu mpaka mwenye nyumba huyo atoe maamuzi, au biashara hiyo itakuwa ni batil, batil kabisa, itakuwa haikusihi. Na kama itakuwa ndio imechukuliwa sasa, na ule muuzia na manguvu ameshaichukua, wewe uliyeuza utalipa madhara yaliyompata yule. Sasa kinachotokea kwenye mabenki, nyumba inakuja kuuzwa kwa bei ya chini, pengine chini hata ya mkopo unaodaiwa, halafu bado unaendelea kudaiwa zilizobaki, na nyumba imeuzwa kwa bei ya kipuuzi kwa makusudi. Sasa sheria ya Kiislamu inasema wewe utalipa dhamana, wewe utalipa madhara yaliyomkuta wewe kwa sababu umeiuza kwa bei ya chini. Almurabaha safinatu Nuh lilbunuki alislamia, tushaielezea kule, na hapa ameeleza tu kwa nini imeitwa safinatu Nuh kama tulivyoeleza kule juu. Baada ya hapo kuna namudhaj za mikataba. Hiyo hapo ni mkataba wa ahadi ya kununua, ghairu mulzim. Naona wao wameandika kabisa ghairu mulzim. Maana yake huu mkataba kiasili unatakiwa usiwe mulzim. Lakini sasa kwa sababu kuna watu waliojuzisha, ndio benki zina nini, na kwa maslahi hayo benki wanayoangalia. Sasa utaninunulisha mimi masiminti alafu uje uniambie hutaki tena kununua simenti, mimi nitazipeleka wapi hizi? Alafu kuna mkataba wa kuuza, namudhaj aqd murabaha. Huu mkataba wa murabaha wa kuuza, sasa mnauziana. Kumbukeni vile vigezo tulivyovisema kule ambavyo vinatakiwa, kunatakiwa maelezo ya mnunuaji, maelezo ya muuzaji, bei, si faida na kila kitu kiwe kimetajwa ndani ya huu mkataba. Sasa hii mikataba benki zetu inazitoa kwa lugha za Kiingereza. Kwa hiyo jaribu kujiridhisha kadri utakavyoweza kuona kwamba vitu hivyo vimetajwa, faida pale imetajwa kwenye huo mkataba, bei ya kununulia imetajwa, wewe maalumati yako yapo, maalumati ya benki yapo. Hivyo ni vitu vya msingi kuviona katika mikataba.